Kama vijana ni watu wa madawa ya kulevya, watafanya kazi yoyote? Hapana, hapana, hapana.
Huku uraibu wa madawa za kulevya ukiendelea kuwa moja kati ya changamoto kuu miongoni mwa vijana nchini, Rais William Ruto ameahidi kupambana na uuzaji na utumizi wa dawa za kulevya, huku akiwaonya wauzaji wa madawa husika kuwa watapatana na makali ya sheria.
Ile biashara siwezi kukubali iendelee hii Isiolo ni biashara ya madawa.
Haya yanajia baada ya kuwepo kwa uuzaji na utumizi wa madawa yale katika eneo la Isiolo, madawa ambayo yanaaminika kupenyezwa nchini katika maeneo ya mipakani.
Kuna madawa inatoka Ethiopia na mahali ingine hapa, na kuna watu conduits, watu ambao wana facilitate hiyo biashara kuharibu vijana wetu. Mtu yeyote ambaye anahusika na biashara ya kuuzia watoto wetu madawa ya kulevya atakutana na sheria.
Akizungumza katika eneo la Garbatulla katika kaunti ya Isiolo wakati wa ziara ya maendeleo katika maeneo hayo, Rais Ruto amedokeza kuwa serikali yake itaendeleza juhudi za kuimarisha maisha ya vijana kupitia miradi inayoendelezwa na serikali ikiwemo kuwatafutia vijana nafasi za ajira.
Hawa vijana tunataka tuwasomeshe. Hawa vijana tunataka wafanye biashara. Hawa vijana tunataka waende TVET wajipange na ajira. Hawa vijana tumepanga mambo ya housing, tunataka hawa vijana waende wafanye kazi.
Rais akiahidi kufanikisha miradi mbalimbali katika eneo hilo ikiwemo ujenzi wa barabara na zaidi kuimarisha sekta ya kilimo kupitia mpango wa serikali wa kuwapa mifugo chanjo, huku akionyesha kughadhabishwa na wanaopinga mpango husika.
Mimi nauliza nyinyi wafugaji, kuchanja ng'ombe imeanza juzi? Si tumekuwa tukichanja ng'ombe miaka hii yote? Foot and mouth disease imeanza jana? Si tumekuwa nayo miaka hii yote? Tukisema tuweke pesa ya serikali kuchanja ng'ombe zetu badala ya mwananchi kuhangaika na kutafuta pesa ya kuchanja, iko makosa tukiweka pesa ya serikali kuchanja ng'ombe zetu?
Viongozi mbalimbali katika eneo hilo wakionyesha azma yao ya kuunga mkono serikali, huku wakiwakemea wale wenye msimamo kuwa hakuna kilichotimizwa na serikali ya sasa, wakiwataka kufanya ziara katika maeneo mbalimbali nchini ili kujionea yanayoendelezwa na serikali husika.
Your Excellency, sisi kama wafugaji, serikali yetu, serikali yako ni serikali yetu. Hii ni serikali gani? Yetu. Watu wanasema serikali kuu haijafanya kazi kwa sababu hawajatembea, wanajifungia kwa mahoteli wakipiga story.
James Mwangi, Undugu TV.